Wanalalama hawaelewi imekuwaje. Basi wanafahamu Young Africans ilipo. Kama wana maswali wakaribie, tutawapa majibu yao, lakini kubwa wajue kocha Hamdi ni kocha Young Africans, kocha pekee kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambaye ana medali ya CAF Champions League, medali ya mshindi wa pili akiwa na MC Alger. Kwa hiyo kocha wa daraja hilo ana deserve kupata timu ya daraja la juu kama Young Africans Sports Club. Kwa hiyo Singida waambie wasilalamike nusu nusu, wakusanye malalamiko yao yote, tutawapa sanduku la posta, watayaleta na sisi tutawajibu. Ameondoka na mabegi yake, gusa achia, twende kwao, imebaki Jangwani, ni mali yetu. Na sasa hivi tumeileta kwa mfalme wa Paris French. Tumemtoa gusa achia ya Kijerumani, tumeleta gusa achia sasa ya Kifaransa, yaani mwendo wa koma sava sasa hivi. Ndugu yangu Yusuf Mkule, ukisikia bonjour unajibu bonjour, comment ça va, gusa achia inasetiwa, tunakwenda kwao. Leo mtakwenda kuona Young Africans nyingine tofauti, kwa sababu leo kwenye bench ataongoza Abdi Molin, kocha mkuu atakuwa amekaa jukwaani kwa ajili ya kuangalia timu. Inshallah mechi inayofuatia itakuwa dhidi ya JKT Tanzania, ndio mtakwenda kuliona sasa pira lile la koma sava likianza kuchanganya vizuri, alafu gusa achia ya Kifaransa ikichanganywa na kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo gusa achia imebaki kwetu. Said Ramovic kaondoka yeye na mabegi yake na tumemtakia kila la heri. Gusa achia ipo Jangwani na moto wake hakuna wa kuuzima mpaka utakapofika siku ya kilele cha gusa achia twende kwao, ili Watanzania wajue huko kwao tulikuwa tunasema nataka twende ni kwa kina nani. Itafika hiyo siku ya kilele.